Kuna hii story yenye tunataka kupewa na Moraa na by the way, Moraa, uko wapi?
Mi niko Dammam, Hafar Al-Batin, hiyo ni province ya Hafar Al-Batin. Yeah, niko Dammam.
So guys, Moraa ako Saudi Arabia, Dammam, na wewe Lucy?
Mi niko Iraq, Baghdad.
Okay, sawa, karibu karibu Moraa.
Okay guys, venye nilikuwa nimejiintroduce hapo awali, PMN TV 1, number 1. So guys, I want to give you ni short story about vile nilikuja Saudi au tulikuwa welcome kwa airport, vile tulichukuliwa kutoka airport tukapelekwa cell tukalala huko bila kujua. Okay. So guys, ilikuwa hivi. Tulitoka tu Kenya. Nilikuwa nasema tulitoka Kenya, wakati tulitoka Kenya, tiketi zetu tulikatua zenye zilikuwa zina connect flight. Tulikuwa tuna connect flight mbili, ya kutoka Kenya tufike Ethiopia, kutoka Ethiopia to Riyadh. So ilikuwa hivyo. Tulitoka Kenya tukiwa salama, tukafika Ethiopia, tukakaa kaa, ikafika kitu kama ilikuwa saa 5, saa 5 tukaanza safari kutoka Ethiopia kuja Saudi. So tulifika Saudi ilikuwa saa 8 usiku. Tulikuwa groups mbili, tulikuwa tupokelewe, tulikuwa groups mbili, kuna yenye ilikuwa ibaki Riyadh, alafu then kuna sisi wenye tulikuwa tu proceed kuja Dammam. So kufika airport tukapokelewa na watu wawili tofauti. Wale wa group ya Riyadh wakapokelewa na mtu tofauti na sisi tukapokelewa na mtu tofauti. So tukaingia, tukatoka, tukaingia kwa gari, sisi tulikuwa tunajua tunakuja kwa ofisi. So remember ni usiku saa 8, tukafika mahali penye kuna mahali tulifikishwa kuangalia t-shirt zetu zilikuwa zinafanya nini? T-shirt zetu tulikuwa tumevaa na logo yenye ilikuwa na hapo mahali penye tulikuwa tumefikishwa zilikuwa zinafanana. So sisi we were excited, woi, tumefika, tumefika wapi? Tumefika Babel Recruitment Agency, mahali penye tulikuwa supposed to land, tukuje kureceiviwa na our bosses kutoka huku. Remember hapo ni usiku, hizo ni logos tu tuliona. Tukaingia, huyu mwanaume akatuingisha, tukapanda stairs tukafika juu. So kufika juu ndo tulikuwa tunashangaa, mbona tunaingizwa mahali penye kuna giza? Tukaingizwa tu tukisukumwa, tulikuwa watu wanne, tukaingizwa tu tukisukumwa kwenda ndani, na ile mlango ikafungwa, yule akatoka akaenda. So tulikuwa tunashangaa, alituambia mtalala, kesho mtakujiwa na bosses wenu. Sisi tukaingia hapo, kumbe kulikuwa na watu ndani, na sisi tuna ile uchovu yote vile tulikuwa tumechoka, tukaingia tukalala hapo chini, na ilikuwa chini kwa floor. So tukakaa hapo, asubuhi ndio kuamka tunaangalia, kumbe hao watu kumbe walikuwa wamejazana hapa hapo kwa corridor, wasichana walikuwa hapo na kulikuwa na karoom kengine hapo pia watu walikuwa wamejazana huko. So hiyo ni ilikuwa asubuhi ndio tumekuja kurealize mahali penye tuko, lakini hatujadiscover kwamba tuko kwa ofisi. Remember hapo ndani tumefungiwa, so na passport zetu tuko nazo. So hao watu wenye walikuwa hapa ndani wengine wanakaa wagonjwa, so tulikuwa tu, kwani hapa mbona tumekaa hapa? Tukaulizia dem fulani mwenye au mademu wenye alikuwa hapo, wengine by the way wengi hawako wanajua kizungu, hawako wanajua kizungu. Kuna mmoja mwenye alikuja kutusaidia yenye ilikuwa broken, so hata caretaker mwenye alikuwa hapo hakuwa anajua Kiingereza. Hiyo ni asubuhi tumeamka, ilikuwa saa 3, so tumekaa kaa hapa guy saa 6, saa 7 kuulizia wengine mko na passport, eti hatuna. So sisi tukashangaa, sisi how comes tuko na passport zetu na hao wengine hawana? So tukauliza huyo caretaker mwenye alikuwa hapo, kumuuliza akafanya nini, hatukuwa tunaelewana. So akafanya nini, akaingia kwa karoom kake akafunga. So kufunga ikafika saa 8 wakapika mchele wakapakua hapo, watu walikuwa na njaa, wakapakuana hapo, wakang'ang'ania wakang'ang'ania. Ingine yenye ilisalia sisi tulikataa kukula, tukawekewa kwa kapleti ketu, si mnaelewa hizo sinia zenye wanakula nazo, tukawekewa tukadinda tu kula. Nakwambia hiyo tulikuwa na njaa na vile mi sijui mi nakuanga na roho ingine mbaya, hata ile chakula yenye tulikuwa served kwa nini kwa ndege si kula hivyo. Sasa imagine tulikula kutoka kwa nyumba mahali penye tulikuwa tumetoka hostel tukienda kwa ofisi, alafu ndio tuende tuende airport. Tulikuwa tumepika hii asubuhi, tulitoka kwa hiyo nyumba saa 4 asubuhi, tulipika ugali tukakula, ndo tukatoka tukaenda ofisi, tukapelekwa airport saa 10. So hapo ndani kwa ofisi, hapo ndani mahali penye tulikuwa sasa tumeholdiwa, ndo tukakuja kuuliza, kwani mbona mmefungiwa hapa? Mtu anakuja anaitwa, akitoka na ile mlango inafungwa. Msichana mmoja akakuja kutuambia ati hapa mko hapa mko jela. So we were like, jela? Kwani tulitoka Kenya kuja jela? Tulikuwa tumekosea nini? Kuna msichana mmoja mwenye anaitwa Mary, anaitwa Mary Muihaki. Huyo msichana ni Mkikuyu. Huyo msichana alikuanga na kichwa nakwambia, huyo ndo alitusaidia. So akasema acha tupishe hapa kwa huyu mahali penye huyu mwanamke hapo. Ujue ile chakula yenye tulikuwa served tukakataa, iliingishwa kwa room ikawekelewa juu ya kitanda. So yule msichana after kumkelelesha, pia sisi tukainuka juu. Kuna mkosti fulani alikuwa hapo pia, huyo msichana alikuwa anaitwa Bidala. Tukamkelelesha. Pati mmoja alikuanga mpole, alikuanga ni Mluya. Mmoja alikuanga mpole sana, yeye alikuwa hapo tu. So nikanoki mlango, tukaita yule mwanamke. Yule mwanamke kutoka akapata hatuelewani na style yenye tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunakaa sama wakali. So akafanya nini? Akarudi ndani akafunga tena, tukanoka. After kitu kama 10 minutes tena tukanoka. Sasa ile kumkelelesha, tunamkelelesha, akaamua kufanya nini? Akatoka nje sasa. Akatoka nje akapiga simu. Ametoka nje sasa kutoka kwa ile room, amepita kwa hiyo corridor, ametoka nje. Hivyo ujue si nje. Okay, sababu ni floor chini mahali penye tulipanda, tukapanda, tukipanda stairs kuingia hapo mahali kwa hiyo room ya tulikuwa tumewekwa. So alitoka hapo tu nje kwa mlango, tukasikia venye anaongea na simu. So kuingia ndani akaingia na 2PK. Uto 2PK akaturushia sisi wanne, sisi vile tulikuwa Wakenya, akaturushia sisi wanne. Zile PK tulishika tena tukamrudishia, tukamwambia hatuko hapa kukula PK, tulikuja hapa kazi, mbona mmetuhold hapa? So ile design tulimkazia, ikabidi amepiga simu mtu mwenye alikuwa supposed kuja kutuchukua atukuje. So after something like that minutes mtu akakuja, so tukaitwa, alikuwa na majina, majina ilikuwa imeandikwa kwa karatasi, akaita tukitana, tukitoka, akaita tukitoka. So hivyo ukumbuke tulitoka na passport zetu sisi tuko nazo kwa mikono. Akaita tukitoka. So kutoka ndo tunamuuliza hapa tuko wapi? Akatuambia ati hapa ni ofisi. Tukamuuliza ofisi, mbona watu wanafungiwa hivi? Huyo mtu alikuanga ni, I think alikuanga ni wanaitwa aje hawa watu? Si Bangladesh, mbona nasahau?
Mfilipino,
Si Mfilipino, Mpakistan.
Mpakistan.
Alikuanga ni Mpakistan. But I heard huyo mwanamume alikujanga akakufa, lakini sijui kuna demu fulani mwenye tulikuja naye alikuanga ana crush huyo boy, alikuanga anamcrushia, alikujanga akatuambia alikujanga akakufa. So kutoka tukaingia kwa gari, kuingia kwa gari akatuambia sasa tunaenda office mahali penyewe, mahali penye bosses watatupitia. Kutoka tukaingia kwa gari, tumeenda 1 hour ndio hiyo imeisha, 2 hours ndio hizo zimeisha, 3 hours ndio hizo zimeisha. So tulikuwa tunasumbuana hapo kwa gari, ikafika wakati ilifika 3 hours na baada hatujafika mahali penye tunaenda, tukaanza kusumbuana hapo kwa njia. Sasa tumeingia mahali penye ni desert. Sasa tulikuwa tunapelekwa kuchinjwa, tunapelekwa wapi? Ndo tukaanza kumkelelesha pia, tukamuuliza hapa sasa unatupeleka wapi? Ati tunaenda kwa ofisi. Kwa ofisi na hii distance yote yenye tumecover. Ikabidi tuchukue simu tupige nyumbani, hatukuwa na credit. Kuna huyu msichana mwenye alikuanga mpole, alikuanga na simu na simu yenye alikuanga nayo ilikuanga ni aka katururu, lakini kalikuanga na credit. So kupiga yule msichana mwenye tulikuwa supposed kupigia akachukua, lakini pia yeye alikuanga amefanya kazi hapa Saudia for 6 years, alikuwa anajua Kiarabu. So kupiga simu wakawa wanaongea na huyu Mpakistani. Si huyu Mpakistani sasa yeye anajua Kiarabu, wakawa wanaongea na yeye, kuongea na yeye hatukuwa sasa sisi tunamuelewa. Tukauliza, we kwani we mnatusengenya ama mnafanya nini?
Sababu lugha yenye unaongea hatuelewi, tuko njaa, hatujakula, mahali penye tunaenda hatujui, tumeenda 3 hours baada hatujafika na tuko njaa. So tuka travel kitu kama after those 3 hours tuka travel kama 15 minutes tukafika katauni fulani, hata sijui mahali penye tulifika, tukafika katauni fulani. Na hivyo ujue tulitoka saa ngapi? Saa 9. Ilikuwa saa 11 hapo, tukafika katauni fulani, tukanunuliwa tu snacks, tu proceed na safari. Na hizo tu snacks ni sikula kiwa sikula hizo snacks, nikapeana mkosi fulani akakula. So tukaendelea na safari. 5 hours ndo hizi, kwani hatufiki mahali penye tunaenda bado? Tena tukarudi kumkelelesha, kwani unatupeleka wapi? Mbona hatujaifika? Akatuambia relax, tutafika. Giza ndio hii, saa 1 ndio hii. Na hapa kitu cha nilikuja kushangaa, giza huwa inaingia saa 1, bado jua imewaka, bado giza haijaingia. So tukaproceed na safari, saa 2 ndio tukakuja kufika kwa ofisi, ilikuwa inaelekea saa ngapi? Saa 4. Kufika kwa ofisi, zile ofisi zilikuwa zimefungwa. So tena tukaona ile logo ya nini, t-shirts zenye tumevaa. So tukajiuliza ni hapa. Kufika hapo tena tukapata ofisi zishafungwa. Akatuambia atatupeleka mahali tulale, kesho tufanye nini, tukujiwe. Sasa mahali penye tulienda tukalala ndio ilikuwa hell. Ili sasa pale kwa cell mahali penye tulikuwa, mahali tulipelekwa hapo ilikuwa ni accommodation, ilikuwa ni accommodation hapo sasa, haikuwa ni cell. Lakini yale yenye nilijionea hapo mami, by the way, tunapitia magumu kuja kutafuta pesa. Hapo niliona mtu akikufa kama anaangaliwa. Yeah, I swear before the living God, sidanganyi. Niliona mtu akikufa kama anaangaliwa. Na hapo nilifika, wakati tuliingia hapo, nakumbuka siku yenye nilikuwa naenda training. Kuna msichana niliacha kwa nini? Kwa hostel. Alikuwa na travel. Pia yeye alikuwa anaenda nini? Huyo msichana alikuwa anaitwa Josephine. Josephine. Nilimpata hapo kwa ofisi. Niambie, nilikuwa naenda training mwezi wa pili, mwezi wa sita nimefika Saudi, nimempata accommodation. Na ile ofisi yenye nilikuja nayo, but hiya shida yake ilikuanga mahali ni kama alikuanga ni mzembe. Siwezi sema ati kosa ilikuwa ni ya ofisi. Siwezi sema sababu alikuwa amebadilishwa nyumba mbili, nyumba tatu. Hapo naye anaweza sema ni uzembe. So kumpata hapo kwa ofisi ndo namuuliza, "Josephine, what are you doing here?" Ati mimi nilienda kwa boss fulani, sijui nini ika happen, sijui nini ika happen, wakanirudisha hapa, sijui nini. Akatueleza. So nilikuwa namuuliza, so umeishi hapa wakati muda upi? Eti saa hii inaelekea kumaliza mwezi mmoja. Mwezi mmoja uko kwa ofisi, na ujue sasa ukibadilisha badilisha nyumba huwa inafikanga ni vigumu kupata sasa mtu mwenye atakuchukua, sababu umekaa hapo sana.
Yeah.
Hiyo sasa ndio imekuwa business yako. So hata ofisi wanafikiria huyu mtu afanye nini, hayuko serious. Hapo watu walikuwa wagonjwa, watu walikuwa wagonjwa, na hapo ujue, na ni kuchafu, yani watu wako huko ni wachafu, sababu maji ya kuoga hata kuanza kupanga laini kuoga ili kuanga ni stress. So tukakaa hapo sasa, kitu chenye ilikuja kufanya nikakula hiyo siku, na wanakula saa 8 usiku mpaka the following day saa 8 usiku, wanakula once per day, after 24 hours ndio wanakula. Na kama ulikuwa umetoka kwa bosi wako na ulikuwa umesave pesa, hiyo inaweza kusaidia kiasi, lakini sasa hapo ndani utakuwa unakula hadi mara ngapi? Tukakaa tukaoga. Sasa hiyo ilikuwa ni usiku, walikuwa wanapika na walikuwa wanajazana hapo kwa nini, kwa jikoni mahali penye walikuwa wanapikia kitambo chakula hivyo, wengine washaingiza mikono ndani venye hao watu haki ni wachafu. Nakwambia hao watu mkionanga hata wanakwanga ni sijui ni hii rangi nyeupe. Hao watu ni wachafu kupindukia. Chakula wanakula kutoka kwa meza kitambo ifike mahali penye mnakula ni Mungu tu. So tukakaa hapo ikafika saa 8, saa 8 tukapakuliwa chakula tukakula, tukangoja kesho. Kesho tukaamka, ilikuwa saa 4, saa 4 tukaamka tukangoja tukuje kuchukuliwa. So tulikuwa tumekaa hapo, ikafika saa 6, ilikuwa ni saa 6 ndo tulikuja kutolewa hapo. Pia ukumbuka hapo pia wamefungiwa, hakuna kutoka, hakuna kutoka hapo ndani, wamefungiwa.
Na sijui mbona wanapendanga kuweka, hawakuangi ground floor, hawawekangi ground floor, sababu hapo mahali penye tulireceiviwa kwanza hapo hapo kwa cell ilikuanga ni floor ya juu, na hapo mahali penye tulikuja kupelekwa kwa accommodation ilikuanga ni floor ya juu, na huwa wanafungiwanga hapo ndani. Kama mtu mwenye ana nini ana kama caretaker huyu ni mwenye anawachunga huku, anatoka akiwafungia na anarudi akifunga. So hakuna mahali penye mtatoka mkienda. Tukakaa hapo, tukakuja tukachukuliwa saa 6. Saa 6 tukawekwa kwa ofisi, tukakaa kaa, tukakaa kaa. By the way, huyo dem mwenye alikuwa mpole ndiye alifanya tukuja kuchukuliwa haraka, sababu bosi wake ndiye alitangulia kukuja kumchukua. Akakuja akachukuliwa, tukabaki kwa ofisi. Tena tukakaa after 2 hours mkosti akachukuliwa, tukabaki mimi na Mkikuyu. Nikakuja mi nilikuja kuchukuliwa, ilikuwa saa 1, ilikuwa saa 1 saa 2 hapo ikielekea, ilikuwa saa 1 saa 2 hapo ya ndo nilikuja kuchukuliwa. Nikaacha nani, nikaacha Mkikuyu huko, lakini pia yeye alikuja akachukuliwa hiyo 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 siku tu. Nilikaacha kakilia, lakini Mungu ni mwema, alikuja kakachukuliwa hiyo siku, tukaisha kutoka kwa ofisi hiyo tu. But watu walikuwa wanakuja kununuliwa huku, unakuja alafu picha zinapeanwa huku kwa bosi mwenye anakuja kununua, picha zako zinapeanwa, alafu unaenda unaitwa kutoka hapo accommodation unakuja. Alafu unakuja unaitwa, unaenda na bosi wako mwenye amekukubali kukununua. So mkikuja, lakini hatuongei hizi story kuwa discourage, hatuongei kuwa discourage, ni ile tu tunawaambia ndo mkue aware, mjue aje travel kuja huku kitambo ufike kwa bosi wako, itabidi umekuwa patient. Yeah. Hatuwa discourage msikuje, kuja tufanye kazi. Kenya hakukaliki. Watoto wasome, watoto wakule, tulee familia. Yeah, guys.
Okay, Moraa, mi niko na swali. Umesema pale mahali mlienda kwa mara ya pili ulipata beshte yako mwenye alikuwa ametravel ukiwa training na yeye ndio alifanya ukule chakula ya hapo. Je, wakati ambao ulikuwa unakujiwa na boss wako, ulimwacha hapo ama yeye alikuwa ameshapata boss?
Okay, nilimwacha huko. Remember mahali penye tuliwekwa na ofisi ni ka distance tu, ni distance kiasi. Ni distance kiasi na ni nyumba tofauti tofauti. Ofisi iko mahali pake na hii accommodation ya ofisi iko mahali pake. So sisi tulitolewa huko vile tulikuja wanne, wao wakabaki, wale wenye walikuwa hapo accommodation wakabaki huko, sisi tukakuja, sisi wenye tuliingia wapya tukakuja kwa ofisi. So nilimwacha huko, hata sijaijua kama alikujanga akapata nyumba ingine, sababu huko ndani hawakuwa wanakubaliwa na simu. Hata nakumbuka tukiingia hapo tulinyang'anywa simu until the following day, wakati tulikuwa tunatoka ndo tulikuja kupewa simu na tulikuja kuzipelewa kwa ofisi. Bosi wako anakuja, alafu unapewa simu yako ukienda na yeye. Yeah, ilikuwa hivyo.
Okay, Moraa, na mara ya kwanza wakati mlipelekwa mahali ya mujui, hamkupewa simu maybe muongee na ofisi yenu?
Okay, hiyo usiku wakati tulifika saa 8 hakuna kitu chenye tulinyang'anywa, tulikuwa na kila kitu. Tulikuwa na passport zetu, tulikuwa na nini, tulikuwa na simu zetu.
Hii ni story ya Moraa. I hope you guys you are learning something. Maybe wakati ambao unakuja Saudi Arabia utapitia, maybe kuna wale watachukuliwa immediately after kufika, kuna wale watakaa kwa ofisi hata wiki moja, kuna wengine watakaa kwa ma accommodation, ma hostel hata wiki, mwezi. So msijali, msijali, hizi ni vitu zenye mnafaa ni expectation, yani ni expectation za hapa kwa ground. So mnasikia kama Moraa amesema vile vitu zenye alipitia, ni vizuri kukua tuna share vitu kama hizi, at least Mkenya akifika hapa asikue panic, yani ajue hiyo ni kawaida tu. Unaona, msiogope chakula, nyi mnakula tu, mnakula tu, yeah.
Wow, sure. And
Yeah. So guys, ilikuwa hivyo. Nikapokelewa na bosi wangu, nikaingia kwa gari hapo kwa ofisi nilipewa, ya nakumbuka nilipewa passport yangu, nilipewa hapo kwa ofisi, alafu nikaambiwa mahali penye unaenda utakuwa unachunga mtoto mmoja, bosi wako atakuwa anaenda kazi au unabaki kwa nyumba na mtoto. So tukakuja hivyo tu na bosi wangu, lakini hatukuenda, sikuenda direct kwa nyumba yenye sasa mahali penye tuko na bosi wangu sahi. Hiyo time ndo alikuwanga amejifungua, katoto kalikuwa kachanga, so na wakijifungua wanakaanga makwao kwa siku kadhaa, alafu ndo wanarudi makwao. Yeah, so nilienda kwao sasa, nilikuwa kwao madamu wangu mpaka akamaliza zile siku zenye anafaa kumaliza kwao, kakuja kwetu. So next time guys, nitakuja kuambia how life was kwa hiyo nyumba ya mamake Waiguru before tukuje kwetu. Nitakuja kuambia sasa next time, nitawaambia story yenye vile nilikuwa, vile maisha ilinikalia huko na vile sasa maisha yenye iko mahali niko. Sababu nikiangalia kuna tofauti mbili kubwa sana. Yeah.
Sure. Okay. Hebu nikuulize, hiyo time yote mlikuwa mnapitia all those challenges, hakuna time mlifika ukafeel like yani ume give up, umechoka, like zile mateso nasikianga zinaambiangwa za Saudi Arabia, sasa utaanza kupatana nazo?
Oh. Hizo tulianza kuzisema tukiwa njiani, after tumetravel more than 2 hours, 3 hours, ndo hizo tukaanza kujiuliza, kwani tunapelekwa wapi? Tunapelekwa kichinjio. Acha tufike kwa ofisi sasa. Ofisi kwenyewe, achana na huko cell mahali penye tulikuwa. Huko ndo nakwambia Mkikuyu mwenye alikuwa huko alikuwa anaitwa Mary Muyaki, mpaka saa yule msichana simsahau. Nafikanga sometimes tunakumbushana hiyo kitu, tunacheka acha tu. Alikuwa anasema, kwani watu si wangetuambia ni nini tulikuwa tumekosa Kenya? Na hii jua yote na hii joto yote wanakuja kutuanika hapa. Si kama hakuna kazi si watuambie. Na sasa yeye shida yenye ilikuwa huyo Mary Muyaki na bosi mwenye alikuwa anakuja kufanyia kazi akuwa, ndio maana hata yeye alidelay kwa ofisi akakuja kutoka, ilikuwa inaelekea kitu saa 4, saa 4 usiku. Bosi wake hakuwa, bosi wake akakuja akamtumia, na yeye vile alikuwanga mkali, so alikazia hawa wa ofisi, aliwakazia na wao akakaza bosi wake. Bosi wake akamtumia sister yake, akakuja akamchukua, akaenda akakaa huko kwa sister yake wiki moja, alafu ndo akakuja kuenda sasa kwa yeah, so kitu yenye nitawaambia, don't expect ukikuja hapa ati unakuja tu ukiwa airport.
Sorry guys.
Mimi nilikuanga na ule ujinga, nilikuwa najua nikifika airport bosi wangu ananikujia huko. So, eh. So msikuwe na hayo matarajio. Utaweza chukuliwa hata mahali penye una travel more than 24 hours ndio ufike mahali penye uko supposed kwenda kufanya kazi.
Alafu hiyo ilikuwa mara yako ya kwanza kutravel?
Yeah, it was my first time to travel.
Wow. And like for you riding in Saudi Arabia, kitu gani uliona at least ukasikia yani ilikufurahisha ama kila kitu ilikuwa like negative?
Okay. Si kila kitu ilikuwa negative. Of course hizo challenges zote zenye tulipitia hapo kwa njia kufika kwa nyumba, by the way, I was received, nilikuwa received poa sana. Nilikuwa received poa sana na nakumbuka hiyo siku.
Oh.
Nakumbuka hiyo siku nini masista za makazini za Waiguru, masista zake walikuwa hapo kwao, sababu ndo alikuwa amezaa mtoto, so mtoto alikuwa bado ni mdogo. Nilikuja kama mtoto ako na 3 days, so unaelewa hao watu vile wako hizo siku bado sasa wale watu wako na zile tamaa, "Acha tuende kuona mtoto wa fulani." Na furthermore vile alikuwa first born na alikuwa ni first grandson kwa hao watu, so nilipata watu wengi hapo, nilipata watu wengi hapo, yeah. Na pia mi nilikuwa excited, hata side yenyewe nilikuwa received, nilikuwa poa, lakini niwachekeshe ni hadi wa leo sijui niliingia na mlango gani nikiingia kwa Waiguru.
Oh.
Sijuangi, sijui nilikuja na geti sijui wa leo sijuangi, sijui niliingia na geti gani.
Kwa nini? Ni nyumba Kukua kubwa ama ulistuka ama ni nini?
We, Eh?
Ama huko unajielewa?
We, sikuwa najielewa. Sijui niliingia na gate gani, acha kuingia kwa nyumba.
Mhm.
So ile wakati sikuwa sasa nimejua. Nakwambia after 2 days nilikuja nikapiga simu na nilitumia simu ya Waiguru kupiga. So nilikuwa nalia, kwani nyumba yote na sasa si ile nilikuanga sasa ni mgeni, sijajua kazi yenye nafanya, sijaambiwa kwamba we kazi yako ni ya mtoto peke yake. Nikiwa kwa hiyo nyumba sijajua kazi yangu ni ya mtoto peke yake. So hakuna haja niwaambie hiyo story hiyo, nafika sasa kwa kazi, acha ikae hivyo sasa.
Yeah guys, ni ukweli, acheni tumalizie hapo, alafu tutawaletea hiyo story ingine ndio itakuwa ya part 2. Kwa hivyo guys, stay tuned. Stay tuned and please subscribe to the Ivano TV, Passive TV and PMTV, PMN TV1. Subscribe to PMTV, PMN TV1 guys, please. Please. Ndio sasa tuwaletee hiyo part 2 ya vile ilikuwa. So guys, acheni tumalizie hapo. Maybe tutarudi siku ingine Mwenyezi Mungu akipenda. Bye.
Bye bye, much love.